Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ni kawaida kabla hatujaanza darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wenye matatizo, Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Walioharibikiwa na mambo, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa, Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wenye madeni, Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi, Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Ambao hawajaoa, Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawajaolewa, Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana, Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana, Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Waloteta, Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wanaosoma, Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata. Wanaosomesha, Mwenyezi Mungu awape ikhlasi. Na wale waitoleao kusaidia madarasa kama haya kwa njia moja au nyingine kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia zao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu tumefika kuelezea masala ya eda, na tukazungumza kwamba eda kuna haki ya mume aloata, kuna na haki ya mume atakaye kuja kuoa, kuna na haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ndo hiyo yaitwa au litaabudi. Yani Mungu ameweka eda basi, seme mimi sina kizazi, mimi siwezi kushika mimba, mimi uzao umetolewa. Keti kwa Mungu ameweka eda kwa anayeatwa au anayefiliwa. Na tukazungumza kuwa eda ima huja kwa sababu ya kuatwa kwa talaka hii tuijuao, au huja kwa kufisahi. Kufisahi ni kuivunja ndoa, au saa ingine eda huja kadhalika kwa ndoa ambayo kwamba imepitika si sahihi, lakini kwa kuwa wakati wa kufanyika ilifanyika kwa kuonekana ni sahihi, pia hapo hulazimu eda. Na haya ni masala tutakuja kuyazungumza kwa mapana, kwa sababu saa ingine mwanamke hulazimiwa akaeda mara mbili, na huwezekana lile eda likawa ni la ule ule mtu mmoja, au huwezekana ni eda la watu wawili, na eda lenyewe lawezekana saa ingine ikawa ni eda la kuachwa. Kuachwa kwenyewe ikawa wewe ilikuwa ukae kwa miezi au kwa ajili ya hedhi, lakini kwa bahati mbaya eda la pili liloingilia ukapata na mimba. Haya ni masala tutakuja kuelezea, masala tadakhul iddatani, maeda mawili kwa pamoja. Kadhalika tukazungumza katika ida, kuna na eda si la kwenda kufisahi, ni eda ambalo kwamba muli. Muli ni mwanamume ambaye kwamba amemwambia mke wake, mimi silali tena na wewe mwaka mzima au zaidi ya miezi minne. Lazima iwe zaidi ya miezi minne. Mtu akiapa, wallahi sitostarehe na wewe 4 months and a half au miezi minne na siku moja, huyu huitwa ni muli. Huambiwa ima akafir, atoe kafara ya kiapo, amuingilie mkewe, ili atoe kafara au ataatishwa talaka moja. Huyu kadhalika pia huatishwa na kadhi, huyu pia ni lazima akae eda. Sasa huku kukaa eda ni lazima na hupata madhambi mwanamke ikiwa hatokaa eda. Ila nini makusudio ya kukaa eda? Makusudio ya kukaa eda haimaanishi kukaa eda kwamba mwanamke awe uko chumbani tu hatoki, la, nina maana ni kujizuilia na kutolewa na kuishi kama hukumu ya mke ikiwa ni talaka rajia, yani ameatwa talaka moja au mbili. Haimaanishi kuwa mwanamke hutoka kila siku, ambaye leo una eda na hutoka kila siku, eda lake halishi. La, yako masala ambayo kwamba tutayazungumzia. Mwanamke lau atakaa hata miaka 10 tutamwambia bado hujakaa eda. Ikiwa ni talaka bain, kadhalika ni kujizuilia kutoolewa, ni kujizuilia kutoolewa kwa ule muda ambaye kwamba yeye astahiki kukaa. Ikiwa ni eda la mwenye mimba, ni kujizuilia kutoolewa mpaka aizae ile mimba. Ikiwa ni eda la kufiliwa, ni kukaa miezi 4 na kujizuilia na aina ya pambo lolote ambalo kwamba litaitwa ni pambo, na kuilazimu kulala nyumbani. Huyu ni kwa mwanamke alofiliwa. Sasa saa ingine mwanamke huwa ameatwa na pangine asipate ile habari ya kuwa yeye ameatwa. Wajua mwanamume ni uzuri amjulishe mke wake kwamba mimi nimekuata, lakini pangine mume akakwambia wewe ndugu yako, mwambia bwana, sikiliza, mimi na sister yako kuanzia leo tushaatana, si mke wangu tena. Kwa hiyo mfikishie hii salamu, mwambie mi si mume wake tena, nshamuata. Wewe kwa bahati mbaya, kila ukenda nyumbani ule sister yako amuona pressure iko juu, sukari iko juu, ukaona nikimwambia na hili nitafanya nini? Tamuua. Kwa hiyo ikawa humwambii, siku hendra siku hendra. Ule mwanamke akaketi takriban zaidi ya miezi 3, we huyamwambia. Siku ukimwambia, siku hiyo umemuona, mwambia yeye sasa mke pengine akushtakia, ndugu yangu huyu mume haniulizi be wala te, mimi bwana, tafadhali ukimuona kwa roho safi mwambie bwana, haina haja ya kunitesa, anipe talaka yangu tu, pia tafurahi, maana mimi nimechoka naye. Ukajua kwamba kumbe miskini atamani talaka, ukamwambia ndugu yangu nisamehe, alikuwa kitambo. Huu mwezi wa ngapi? Disemba. Rudisha nyuma miezi 2, ha? Mwezi wa 9. Kuanzia mwezi wa 9 alikupa talaka. Usinambie nawe sasa, hakuna cha sasa. Na eda amemaliza. Eda huanda wakati pale talaka itakapotuka. Kwa eda la talaka ni sawa yule ajue au asijue mwenye kuwatwa. Wewe mume, wakati ukiitoa talaka, mujaradi wa kuitoa, eda laanza wakati huo. Siku ile atakapokujua sio ndio wakati itakapokuwa limeanza eda. Kadhalika eda la kufiliwa laanza min hini lmaut. Mathalan, mume wako amepotea, kawa uzengewa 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 huku kimzengea huku kimzengea huku kimzengea huku, hata ukipata habari ambia wewe mtafuta nani? Fulani fulani alikufa na tumeshamzika. Lini? Alikufa siku ile kushukua yua. Maana watu wengine kama zamani ilikuwa tarehe huwekwa kwa matukio, si ndio? Ulipoingia moto, ulipoingia mafuriko, mwaka ule alipokufa, mwaka ule wa El Nino ndo alikufa. Hata nakumbuka kiswa safari moya, imamu khatibu siku ya Ijumaa huhutubu yula mimbari, Mziki ukamtoka yula mimbari bwe kwa sauti, na mikrofoni ni hizi ziko sensitive na speaker ni hizi JBL, watu wakakisikia kitu bwe. Sasa khatibu ikawa hawezi kuendelea na khutba, lazima akatawadhe. Kapanda mtu mwingine akaendelea na khutba. Sasa watu wakitoka msikitini sijui wakawa story ni hizo, kila apitapo watu yo khatibu bwana maharagwe amefanya kazi yula mimbari. Kila apitapo yo khatibu ule bwana akaona humue hauketiki tena, bidi asafiri. Akasafiri akaenda kuishi mahala karibia miaka 20. Siku hiyo akaja akasema, kumepita salala miaka 20 sasa, bila shaka mambo yamebadilika. Ikabidi arudi. Akirudi akaonana na jamaa karibu ya maskani, usalimiana naye, salamu alaikum. Salam. Salama bwana, alhamdulillah. Mara akatokea jamaa mwingine naye akamsalimia yule, ana na kijana, muuliza rafiki yangu, baada siku nyingi na wewe pia umepotea uko? Alhamdulillah, mimi niko bwana, siku hizi niko mahala fulani. Hamuulizi ule khatibu, yani ule jamaa huzungumza nao ambaye ni mwingine, khatibu umekuwa pending. Hata huu mtoto wangu mashallah, wewe ulioa hata sina habari. Mimi nilioa bwana, nilioa mwaka ule khatibu alipopiga shuzi ule mimbari. Salala. Jamaa amenekea tarehe. Akasema muihunu wala hawawezi kusahau. Imewekwa tarehe, kuna watoto wamewekwa date of birth, khatibu kupiga shuzi ule mimbari. La haula wala quwwata illa billah. Sasa wewe ikapatikana kwamba huyu mke ikapatikana mumewe amekufa kitambo, hata zile siku za eda zimefanya nini? Zimemalizika, miezi 5. Bila shaka eda la kufiliwa ni miezi 4 na siku ngapi? Na siku 10. Je, atakaa eda? La, hana cha eda. Alhamdulillah, zenge mume tu amuoa. Kwa hiyo eda huanza sawa ni la kuwatwa, sawa ni la kufisahi, sawa ni la kufiliwa, wakati talaka itakapotuka. Manake eda la kufisahi, na hili ndio matatizo tulionayo wanawake miskini, husikitisha sana. Utamsikia mwanamke ukwambia nina miaka 10 mimi na mume wangu hatuulizani kheri wala shari, akiniata nina eda. Mimi na yeye miaka mingapi? 10. Namwambia yawe 100, sababu asli ya eda huwekwa kwa anayewatwa. Bila ya kuwatwa hakuna eda, bila ya kufiliwa hakuna eda. Kwa hiyo utakapowatwa hatuangalii muna siku ngapi hamuja kutana kimwili. Tafadhalini jamanini, waelezeni wanawake, eda haliangaliwi mume na mke ni lini hawayakutana. Sitaangalia kitu kimoja tu, waliwahi kukutana katika maisha yao hata siku moja, kwa sababu asli ya eda la kuwatwa humlazimu mwanamke aloingiliwa. Jamhuri ya wanazuoni ni kwamba mwanamke kiwa hayaingiliwa, nafikiri twaelewa maana ya kuingiliwa. Ikiwa huelewi tuwatie wenyewe. Lao mtu amemuoa mwanamke wakaagana harusi April, wamefunga nikaha, lakini kukawa kuna makubaliano fulani baina ya mume na mke asimuingilie mpaka hapo April. Wamekubaliana sawa bana, simuingilie binti yetu mpaka hapo April, tafadhali tunga hii agreement, usiharibu hii agreement, sawa. Lakini wakawa waonana, hufanya kila jambo ila kuingiliana. Tuko hapa, wafanya mambo yote kuingiliana tu, hawayaingiliana. Kabla ya April mwanamume akakazana, bwana, mimi siwezi tena, kama hutoniruhusu basi mimi afadhali bwana tuachane, tuepukane.
Alhasil, kukatokea sababu sawa iwe ya maana sawa isiwe ya maana, wakatana. Kwa jamhuri ya wanazuoni hawana ida, hakuna eda hapa. Lakini kwa baadhi ya madhhabi kama Abi Hanifa na Ahmad bin Hanbal wasema hii ni khalwa yasababisha ida. Kwa hiyo kwa kutoka shakani huyu mwanamke madamu wamewahi kugusana gusana, ni uzuri akae ida. Lakini jamhuri ya wanazuoni na kauli yenye nguvu, kwa sababu nasi ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, min qabli an tamassuhunna fama lakum min iddatin ta'taddunaha idha talaqtumun nisaa min qabli an tamassuhunna, munapowawacha wanawake kabla hamujawaingilia, sio hamujastarehe na wao, kabla hamujawaingilia, fama lakum min iddatin ta'taddunaha, hawana eda la kuwakalia. Eda hulazimu kukaliwa kwa mume aloacha, ikiwa ule mume aliwahi kufanya nini? Kumuingilia ule mke. Lakini hawa hawa walooana, ikiwa ni kwa kufa, kama tulivyoelezea, ni lazima lile eda akae. Kadhalika ni muhimu tuelewe, na wewe mume mwenye kuwata, na wewe mume mwenye kuwata, ikiwa umemuwata mke wako talaka moya, hii ambayo yaitwa talaka rajea, ikiwa umemuwata talaka moya au umemuwata talaka mbili, kuna wanawake tuliwahi kuzungumza kule nyuma, wale wanawake ambao kwamba ni haramu wewe kuwaoa. Kuna wanawake ni haramu kuwaoa ala tabidi, milele na milele, hakuna siku itakuja iwe ni halali. Naye ni mamako. Mama ni kila alokuzaa wewe au alomzaa alokuzaa wewe, huyu aitwa mama. Mama ni kila alokuzaa wewe au aliyemzaa alokuzaa wewe. Mamake babako ni mamako, mamake mamako ni mamako. Hawa ni haramu ala taabidi. Kadhalika wewe ni haramu kumwoa binti yako. Binti yako ni mkijana wa kike ulomzaa wewe au alozaliwa na ulomzaa wewe. Tuko hapa? Kadhalika ni haramu ala taabidi ukhti yako. Kila mwanamke ambaye kwamba amezaliwa na alokuzaa wewe, mwanamke yoyote aliyezaliwa na alokuzaa wewe, alozaliwa na mamako ni ukhti yako kwa mama, alozaliwa na babako ni ukhti yako kwa baba. Mwamwitaje kizungu? Sister tu. Ha? Blood sister. Mwa kwa mama, mwa kwa baba, wote ni blood sister. Haya, blood sister. Sisi kama kizungu chake hicho. Au ni mwanamke yoyote ambaye kwamba amezaliwa na mwanamke alokusondesha wewe. Tuko? Mwanamke yoyote akikusondesha wewe, yule mwanamke akiwa una kijana cha kike yoyote, yule kijana cha kike kwako wewe ni sister yako, aitwa sister ukhtum min arradhaa, ukhti yako kwa kunyonya, yani wewe na yeye mmenyonya titi moya, wele moya. Au yeye amenyonya kwa mamako. Yeye mathalan, kuna msichana hayulikani mamake nani, akaya kunyonyeshwa na mamako, au hayulikana mathalan anti yako amezaa msichana na wewe umezaliwa na mamako, yule msichana akanyonyeshwa na mamako, yule msichana yule peke yake kwako wewe hufai kumuoa, lakini wengine waliozaliwa na yeye wewe wafaa kuwaoa.
Yeye tu, kwa sababu yeye ndo amesonda kwenu. Lakini wewe ukisonda kwao, sista zake wote, haiangaliwi ule ulonyonya na yeye. Tufahamiane hapa, kuna msichana kunyonya kwa mamako, kuna na wewe kunyonya kwa mama wa msichana. Wewe ukinyonya kwa mama yoyote, watoto wake wote ni sista zako. Lakini msichana yoyote atakayekuja kunyonya na wewe kwa mamako, yeye tu ndio sistako. Ndugu zake oa wote, oa huyu wate, oe huyu wate, oe huyu wate, hakuna neno. Tumefahamu vizuri? Kadhalika anti yako, ndugu yake mamako, ima kwa mama au kwa baba, hufai kumuoa. Anti kina kazi, sisi unena khalati, ndugu yake mama, na shangazi ndugu yake babako alozaliwa na babako, ima kwa baba mmoja au kwa mama mmoja, hufai kumuoa ala taabidi. Kadhalika mamake mke wako, mamake mke wako. Na hapa tufahamu vizuri, hapa muhimu hapa, mamake mke wako. Wewe ukimuoa mwanamke yoyote, mujarradi wa kusema nimekubali kumuoa fulani, mamake khalasi ishakuwa ni haramu kwako wewe ala taabidi. Kinyume, wewe wamuoa mama, wewe wamuoa mama, na ule mama una zibinti. Je, mujarradi wa kusema nimekubali kumuoa mamake, mathalan mamake fulani, naambia msikitini ukaozeshwa, umeoa, umekubali kumuoa mamake Sharifa, kusema nimekubali kumuoa mamake Sharifa, lakini hakutayo aina, ametoa mamake Sharifa na inajulikana mamake Sharifa ni fulani. Sasa wewe ukisha kusema nimekubali kumuoa mamake Sharifa, je, hoyo Sharifa mwenyewe kwako ni haramu? La, hajawa haramu. He, si umemuoa mamake? Umemuoa, hujalala naye. Ukioa mama, mtoto hawi ni haramu mpaka ulale na mama. Ukimuoa mtoto, automatically mama huwa ni haramu hata kama hukulala na mtoto. Tumefahamu hapa? Hii tofauti tumeifahamu? Nirudie tena. Abu, umefahamu? Haya. Kuna mama huyu, sawa? Huyu mama aitwa Khadija, na huyu mama ana mtoto aitwa Sharifa, sawa? Sharifa nani? Ha? Wewe Abu ndo huyafahamu mpaka unijibu. Sharifa nani? Ukimwoa huyu Sharifa, automatically mamake Khadija ni haramu, automatically. Sawa, ulale naye, hata ukimuata yule mama ni haramu kwako wewe. Lakini ukimwoa huyu mama ambaye ni nani? Khadija, huyu Sharifa hawi ni haramu kwako wewe mpaka ulale naye mama. Na hii ni nasi ya Qur'ani. Nasi ya Qur'ani imesemaje? Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum, ikiwa hamujawaingilia wale mamama, hamuna, si haramu kwenu nyinyi kuwaoa wale watoto ambao kwamba fi hujurikum, wako kwenye mapaja yenu. Yule huitwa warabaikum allati fi hujurikum. Rabiba. Rabiba ni ule mtoto wa mke wako. Mtoto wa mke wako si mtoto wako mpaka ulale naye yule mke wako. Tuko hapa vizuri? Tuko hapa vizuri? Sasa huyu mama huwa ni haramu ukioa mtoto automatically. Mtoto hawi ni haramu mpaka ukimuoa mama na ulale na mama. Na twajua maana kulala na mama, ikiwa hujui tuatie wenyewe. Kadhalika mke wa mtoto wako, mke wa mtoto wako ni haramu automatically. Hata ule mtoto wako alale naye asilale naye, mujarradi mtoto wako tu kuoa, ameshakuwa yule mwanamke kwako wewe ni haramu. Mke wa babako, mke wa babako, tufahamu kuna mamako na mke wa babako.
Mke wa babako si mamako, ni heshima tu kumwita mama, lakini katika Kiarabu ule haitwi mama, huitwa zaujatil ab, mke wa baba. Kwa nini akaitwa mke wa baba? Kwa sababu si mamako, ni mke wa babako. Na dalili kwamba si mama, baba akimuoa ule mke, weka muoe mamake. Mimi naweza babangu akaenda kuoa mwanamke yoyote, mimi nikamuoa mamake. Yule mama ni haramu kwa baba, lakini si haramu kwangu mimi. Tuko hapa. Kwa nini si haramu kwangu mimi? Kwa sababu yule mama si mamangu, ni mke wa, kama ilikuwa mamangu ingekuwa ni haramu na mamake, lakini alipokuwa ni mke wa babangu, mamake yeye mimi naweza kuchukua. Baba akatukua kijana, mimi kijana nikatukua, kamwambia baba, wewe umekipenda hicho kijana, mimi nalipenda lile mamake. Kisi kila mwana apendapo. Tumefahamu vizuri? Tumefahamu vizuri hapa. Mke wa babako ni haramu, sawa babako alale naye au asilale naye, mujarrad ya kufunga ndoa. Sasa hawa ndio ni haramu, hawa ndio haramu ala taabidi. Na tukizungumza babako, baba ni kila alokuzaa wewe au alomzaa alokuzaa, kwa maana mke wa babu yako, hukumu ni hiyo hiyo. Yoyote aliolewa na babu yako alomzaa babako, wanawake wote wale wewe kwako ni haramu. Hapa nikizungumza nataka ifahamike, tunaposema kwamba mtoto wa mke wako hawi ni haramu mpaka wewe ulale na ule. Jamanini, nimekwambia huyu Khadija na huyu Sharifa. Khadija ni mtoto, Khadija ni mama, Sharifa ni mtoto. Huyu Sharifa mtoto wake hawi ni haramu kwake wewe mpaka ulale na ule Khadija, ule mama. Ukishakulala naye mtoto wake ndio amekuwa haramu. Tuko hapa? Tuko hapa? Sasa kuna ambao ni haramu biljam'i, kuwaoa both, ndio, au twice. Mwanamke yoyote ukimuoa wewe hufai kumuoa sistake, hufai. Lakini haifai kumuoa kwamba wewe si maana ni haramu kumuoa maisha yako. Haifai kumuoa kwamba hivi sasa una sistake, lakini ukimwata huyu sister, huyu mwingine akajileta leta tukua yeye sasa. Tumefahamu hapa Mwenyezi Mungu asemaje? Wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salafa, na kukusanya ndugu wawili ile ikiwa ule mmoja ushamwacha yafaa. Hawa ni ndugu wanne, Khadija, Fatima, Zainab, Ruqayya. Ndugu baba na mama. Wewe ukamwoa Khadija, ukimwata oa Ruqayya, ukimwata oa Zainab, ukimwata oa Fatima. Ndugu wote baba na mama waweza kuwaoa wote, lakini hufai kuwaoa wakiwa wawili. Muoe huyu, muate amalize eda, ndio muoelee ndugu yake. Kadhalika hufai kumuoa mke na anti yake, ndugu yake mamake, ndugu yake babake. Muate huyu mtukulie khalati yake, muate huyu mtukulie shangazi yake. Na ndio kaona hawa si maharimu, hawafai kukutokea. Tuseme mke wangu manti zake vyombo kweli, wafaa kuwatamani, sababu si maharimu yako. Ukimwata yeye sema ule anti yangu hasidi, kumbe alikija pale akivaa kusudi zile zinguo. Usiwawate manti zako kuja wakaja kwako kwamba ni anti wakatembea mbele ya mume wako sampuli sampuli. Hey, utabwagwa wewe, atukuliwe yeye, shauri yako. Na mingine mipapa, mianti mingine mipapa. Nene kidume kama hichi nikipate mimi. Haya, uipitisha pitisha mbee. Sasa je, suala, umemuoa mwanamke, kwa bahati mbaya Kwa bahati mbaya mtoto wako au mzee wako akalala naye, masala lazima tuyazungumze, na pengine hutokea wewe umemuoa mwanamke, umemuoa, kwa bahati mbaya mtoto wako akalala na mkeo. Usinene sasa la amelala na mamake, si mamake. Tumesema kuna mama, kuna na mke wa nani? Wa baba. Mtoto wako akenda akalala na mkeo, mama wewe kijana mzima unataka mtukua babangu, usinitukue mimi. Mi ule babako basi hata upata kitu maslahi tu. Tamani kama ilikuwezekana ingekuwa na wewe nga nimekutukua unisaidie kwa mingine. Hao wamekwenda kusaidiana. Je, kwa kile kitendo cha yule kwenda kulala na mke wa babake, ndoa itavundika? Twende kinyume. Wewe umeoa, babako aje alale na mkeo, je, amekuvundia ile ndoa? Kuna kaida yasema alharamu la yuharrimu alhalala, haramu haiharamishi halali. Wewe ule nani yako? Nijibu jamani, mifano tu Mungu haitoijalia ipite kwetu. Ule nani yako? Mke wako. Maana kuitwa mke wako kwamba ulifanya nini? Ulimuoa. Ulimuoa kivipi? Kihalali. Ule mzee wako au ule mtoto wako amefanya naye jambo gani? Zina. Zina ni jambo gani? Haramu. Haramu haiharamishi halali. Ukifahamu kaida hini, ndipo pale hutokuja kutukana unapoambiwa ukizini na mwanamke. Sikiza vizuri, sikiza vizuri kwa makini. Ukizini na mwanamke, sijasema umemuoa mwanamke, umezini na mwanamke. Mwanamke kama yule akaja akazaa mtoto wa kike, yule mtoto mwenyewe nani? Mwana haramu. Sawa? Sasa ule mtoto wa mwana haramu, ule mtoto ambaye twamuita sisi ni mtoto wa zinaa, ndio samahani, wengine kwa bahati mbaya wamekuwa si ila hii, we kwa kuwa wewe umezaliwa katika zinaa, kosa si lako, kosa la nani? Na wale wazazi. Wala we huna ila kwa Mwenyezi Mungu, wala hakuna mazungumzo kwamba mtoto wa zinaa huyu hapendwi na Mwenyezi Mungu, mkorofi. La, ukorofi matendo. Nawe mwanachisi, Kiswahili kuna mwanaharamu na mwanachisi. Kwa hiyo mwanachisi ni kwamba babake pia alizaliwa kwenye zinaa na ule mama pia naye alizaliwa kwenye zinaa, huyu huitwa mwanachisi. Sasa huyu mwanamke uliozini naye, wewe wajua mimi nimezini naye huyu, ukampa mimba, wewe wajua wewe umempa mimba, akazaa mtoto wa kike. Msiulizane be wala te, ule mwanamke asiolewe mpaka ule binti amekuwa mkubwa. Je, huyu binti wewe kama wewe wafaa kumuoa hufai? Kwa tuweni makini. Kwa nini wafaa kumuoa? Nyinyi mmejibu ndio wafaa kumuoa. Kwa nini wafaa kumuoa? Kwa sababu ni mtoto wa haramu, ni mtoto. Na wewe sasa hivi wataka kufanya nini? Kuoa. Kuoa ni halali, haramu haiharamishi halali. Na hii ni fatwa aliulizwa Sayyidatuna Aisha, akaulizwa Ibn Abbasi, je, mtu afaa kuoa mtoto ambaye kwamba aweza kunasibishwa na mai yake lakini ya zinaa? Akasema alharamu la yuharimu alhalala, haramu haiharamishi halali. Kile kitendo ni cha zinaa, sasa ni kuoa kwa sababu huyu mtoto haifai kunasibishwa na yeye. Kwa hiyo mwanamke yoyote anapokuwa ndani ya ndoa akizini hata na familia ya ule mume, amezini na babake mume au amezini na mtoto wa mume, haimaanishi ile ndoa imevundika. Kile ni kitendo cha haramu. Haramu haiharamishi Halali. Ama wewe kuweza kuendelea naye na kutoweza, hayo masala yako wewe binafsi, lakini sharia haijakwambia madamu huyo amelala na babako hafai tena kuwa mke wako. Kinyume sasa, mwanamke wewe ulimuoa kwa siri, hukumwambia babako, manake wewe na babako nyote mmapapa, kila mmoja ufanyia akiona kitu, huyu humcha huyu, huyu humcha huyu, kila mmoja amekuwa, umefahamu ha? Sasa wewe ukaoa mwanamke kwa siri, ukamuoa kwa bahati mbaya, ukamuata. Ulipomuata ule mwanamke, babako naye kama wewe huoa kwa siri, hukucha wewe pia hakwambii, usiende kumwambia mamako ambao ni mkewe, na yeye akaja akamuoa yeye ule kwa siri, na yeye simwambie, pengine hata hayui kama yeye babako, akamuata. Hapa mwenye kosa nani? Naam, mwana kijana alioa mwanzo kwa siri akawata. Tuko mimi nimeoa kwa siri mwanamke, nimemuoa kupitia sharia nikamuata. Babangu naye akapenda pale mahala, hajui babangu, na kwa bahati hakuulizwa, kuonekana tu shekhe naye huyo ndugu ule akana bahati yangu, ukhti yangu ana bahati ya kupata mashekhe, akamwozesha akamuata. Baadaye ikajulikana kwamba mimi huyu mwanamke aliwahi kuolewa na kijana, akawahi kuolewa na nani? Na baba. Mwenye makosa hapo nani? Hakuna mwenye makosa. Lakini huyu mke sasa hivi ni haramu kwa baba, ni haramu kwa nani? Kwa mtoto. Tuko sasa hivi twamwambia huyu mtoto, wewe ni haramu kuolewa tena na ule baba, na ni haramu kuolewa tena na yule. Kwa nini? Kwa sababu ni mke wa baba, na we baba tukwambia huyu ni mtalaka wa nani? Wa mtoto wako. Tumefahamu hapa? Haya masala yaweza kutokea, haya masala yaweza kutokea. Lakini lau huyu baba alijua akasema, mimi yule hata si mtoto wangu, basi baba au kijana akili za bangi, tunene kijana, tusimwambie baba akili za bangi, kijana mimi yule hata si babangu, anilea tu. Na wale wakamsadikisha wakamuozesha. Baadaye ikahakikishika kwamba kweli huyu ni mwanawe, ile ndoa moja kwa moja hufanya nini? Hufisahika automatical. Hakuna haja kupelekwa kwa kadhi, hakuna haja sijui kuambia, automatically ile ndoa hufanya nini? Hufisahika. Hukumu yake ni hukumu, na huyu kijana lazima apigwe mboko. Huyu kijana atapigwa mboko. Kinyume, mtu amemuoa msichana huko kwenye safari zake, akamwona msichana mzuri akampenda, akaulizia pale mjini, basi niozesheni, akaozeshwa. Ule kijana akiulizwa, kwani wewe babako? Asema mamangu alikufa mimi mdogo, hajulikani babangu nani. Akamuoa. Kumuoa ule kijana akampenda ule mwanamke, akamtukua mpaka kwao. Kifika kwao, baba, huyu ndo mke wangu, nimemuoa mji fulani. Mji gani? Mji fulani. Baba akifikiria ule mji yeye aliwahi kupita na aliwahi kufanya nini? Kuoa. Mamake nkina nani? Ah, mamake alikufa nkina fulani. Ah, pakitajwa ikawa ndipo hapo hapo ikathibiti baada ya utafiti kwamba huyu binti ndiye ule ule baba alimuoa mamake. Lakini kwa bahati kwa mazazi ule mama alikufa na asielezee mimi mume wangu ni wa kutoka sehemu fulani. Ikajulikana kwamba huyu atoka mahali haijulikani, lakini baba anazo kumbukumbu kwamba mimi nilimuoa fulani. Sasa imethibiti kwamba huyu binti ni nani? Ni ndugu yake nani? Huyu mume.
Kadhalika automatical ndoa yafisakhika. Kama ana mimba, kijana atakuwa na nasaba, upande atamwita baba, upande atamwita mjomba. Ni ndugu hawa, ni ndugu baba mmoja, lakini hawajulikani. Huyu waitwa ni mtoto mwanamke aliolewa majhulatun nasab, hajulikani familia yake ni kina nani. Baada ya kuoana, baada ikathibiti kwamba hawa ni ndugu. Yataka watu waambizane, sio tu kwenda wewe ukaiolea, mwambie angalau mmoja katika ndugu zako, hey, mimi nimeoa mahala fulani, kuyulikane, kuna nakufa, watu watadhulumiana mirathi. Kadhalika katika alhalal, alharamu la yuharrimu alhalala, haramu haiharamishi halali. Ni mwanamke amezini na mzazi wako, tumezungumza, mke wa babako ni haramu, sawa? Mke wa mtoto wako ni haramu. Mke, nafikiri tufahamuni Kiswahili, tukinena mke ni mwanamke ulofunga naye ndoa biaqdin sahihi. Lakini mwanamke mtu amezini, wewe yua huyu alikitembea na babangu, kwa maana Kiswahili maana mtu akitembea, au mimi najua huyu alikitembea na mwanangu, lakini alimemuoa. Je, wafaa kumuoa? Naam, wafaa kumuoa. Kwa nini? Kwa sababu wale walilokifanya katika sharia halina uzito, ni jambo la haramu, na haramu haiharamishi halali. Wewe wataka kuoa, huku kuoa kwako ni jambo la nini? La halali. Sharifu, karibu. Wewe huku kuoa ni jambo la halali, na yeye ule mwanao au yeye mzazi wako alikifanya ni haramu. Kwa hiyo haramu haiharamishi halali. Maana leo utasikia mtu amemposa mwanamke, amemposa, pengine wakakubaliana posa, baadaye yule msichana akaibani ile posa, akaikataa, khalas, mimi sitaki tena. Hukwambia ustadh, nafaa kumuoa ndugu yake? Wewe huyamuoa haswa, hata kama ulikuwa umemuoa ukimuata ingekuwa yafanya nini? Yafaa. Ingawa haya nao matatizo yanayotokea katika posa makubwa sana na mabaya sana. Watu huposana wakawa hawajui kipimo cha posa kwa waloposana ni kipimo aina gani. Posa ni mujarradi wa'din bizawaj la ghair, hakuna step nyingine ambayo kwamba baada ya hapo ni mujarradi ya kuwa ni engagement, wewe umembuki huyu na huyu amebukiwa na wewe. Ni kwamba hakuna anayeruhusiwa kwenda kumbuki ila kwa kupitia kwako. Hakuna tena, hakuna. We baada ya kusha kumposa ni haramu mwanamume yoyote atakayekujua, kwa sharti yoyote ajuae fulani ameposwa na Izudini na amekubaliwa, ameposa na amekubaliwa, hafai kupeleka posa, sema peleka nawe, si ameposa tu yeye, mwenye kisu kikali ndio atakayekula. Ni haramu. Wala yakhtub ahadukum ala khitbati akhihi. Mtume swalla sallam asema asipose mmoja wenu ikiwa kuna posa ya ndugu yake, illa an yatrukahu au an yardhi anhu, ila akupe ruhusa. Bwana, mimi najua wewe umemposa fulani na mimi siku zote nilikuwa natamani kwenda kumposa, naweza na mimi nikabahatishe? Nenda try walak, jaribu bahati yako. Ehe, mmemruhusu. Au anisikie mimi nime give up au nimerudishiwa ile posa. Mke amesema basi mimi sitaki tena kuolewa na ule baba, khalas, sitaki tena mashekhe. Lakini bila ya hilo si ruhusa. Sasa hawa waloposana hawana nafasi ya kuweza kuchat ila kuulizana hali, vipi, mzima, huna neno, na kuzungumza ambalo kwamba ni katika mambo ambayo kwamba mutadhamminati al-aqdi. Aweza kumwambia bwana, punguza kula wali usiku, sitaki uande, punguza.
Lakini hawezi kumwambia natamani ungekuwa na mimi kitandani, maneno haya hayafai. Baridi hili nahisi niko na wewe, haya hayafai. Natamani uniote, haya hayafai. Haya usizungumzie masala watoke wende sijui wakale skirimu, sijui waende shopping, takwenda kuangalia kitanda, nitampitia tena na wanawake mama wengine wasipokuwa na ghera na wazee wengine, basi wewe hey, ankulaeje mposa ule ha? Mchumba wako mposa wako atakuya hiyo ataka kutukua kwenda mahala fulani mkaangalie fanicha, basi hebu na wengi achoni uitengeze tengeze, usitoke na hilo robu. La haula, hafai kutoka na yeye, hafai kuketi na yeye, afaa kukaa na yeye ikiwa ni mbele ya maharimu zake, tena kwa asionekane ila uso na zitanga ziwili za mikono. Basi ni masala wataka kutoka, masala sijui wataka kwenda kutembea, masala sijui leo wataka kwenda kuhudhuria sijui nini na nini, la, hakuna ruhusa. Wengine upewa na nafasi haswa wakenda safari, enda Dubai kufanya shopping, haramu, haifai, ni makosa. Sasa wameposana, sawa. Baada ya kuposana kwa muda wa siku zilizoposana, ikatanguka ile posa. Je, hafai mzazi mathalan ni mwanao ameposa akairudisha ile posa, wewe baba wafaa kumuoa ule ufai? Wafaa, kwa sababu haya muoa, haja muoa. Na tukua kinyume, ni mwanamke ameposwa na babako, baba akairudisha ile posa, wafaa kumtukua wewe kijana? Nimefurahi babangu kumwa, alikuwa kukumizia mate wallahi, nena wewe ukuekelea kuolewa na ule babangu, wewe ulikuwa upate mimi kijana mwendani wako kama mimi, ngoma ingekuwa sambamba, tukue. Babako amemposa tu, hayamuoa. Kwa hiyo mwanamke huanza kukaa eda wakati anapojua talaka imetuka. Pale itukapo ile talaka ndipo eda ataanza kukaa. Pale inapokuja habari ya kifo ndipo eda litaanza kuhisabika. Na ni muhimu tuelewe, eda la anza kuhesabiwa na usiku. Mathalan hivi sasa saa ngapi sasa? Saa 2 kasorobo. Mimi nife hivi sasa, nake kupigia mfano mtu kufa kila mwa hataki, nitaipigia mimi na kuoa nitaipigia mimi mwenyewe. Hivi sasa mimi nikifa nitahesabiwa nimekufa Jumaa ngapi? Ijumaa, sawa? Lakini Ijumaa nimekufa saa ngapi? Saa 2 usiku. Kwa hiyo ikifika saa 2 usiku kama hivi, baada ya miezi 4 na siku 10, ile siku ya 10 kupambaukia saa 11, saa 2 ya usiku ndio eda limeteremka. Sio huteremshwa kwa sababu halikupandishwa, lalipanda leo wenyewe na huteremka leo wenyewe. Kalas, ikifika time kama hii ni saa 2 kwisha, eda lishashuka. Tumefahamu hapa vizuri? Na kadhalika eda la kuwatwa, lazima haya masiku tujue namna ya kuyahisabu. Na tarehe za kizungu hazimo jamanini kwenye mahisabu, ni mwezi wa muandamo. Na ni sawa eda liwe ni kwa kuwata mwenyewe mume ameata, au ni kwa kuwatishwa. Na napenda hakuna katika sharia namna mwanamke aweza kujiatisha mwenyewe. Mwanamke aweza kwenda kuomba kuatishwa, hii yaitwa kufisahi, lakini haatishi ye mwenyewe. Mwanamke huatishwa, na ndiyo kitengo kizito kwa makadhi, na katika sharia ndio kitengo chepesi. Hakuna kitengo chepesi kama kumwatisha mwanamke. Ni uthibitisho tu. Mwanamke amekuja na madai, mume wangu haniangalii, hanilishi, hanivishi, hanikalishi, yani hanilipii nyumba, Au hanipi chakula au hanipi mavazi. Bas aitwe mume, mke wako ameleta madai, asema wewe humlishi, mimi simlishi. Angalia kila mwezi M-Pesa hii, tushajua kwamba ni urongo au si urongo. Ah, mimi humlisha, tupe uthibitisho. Ah, mimi humpa tu hivi hivi, tupe uthibitisho. Kuna uthibitisho gani wa kuonesha kwamba wewe humlisha? Na mimi huambia wanawake siku zote, unaposema kwamba mume wangu hivi sasa miaka miwili haniangalii chochote, ujue sisi waume lazima tuelewe kitu kimoja, nafaqatu zauja haianguki bil i'sari. Unapokuwa wewe huna uwezo wa kumlisha mkeo, haimaanishi lililopita halizumiwi na mbwa. Wewe mwezi wa Januari, mwezi wa kula hiyo mwezi uliopita Novemba ulifutwa kazi, huna chochote. Disemba huna kazi, huna chochote. Mkeo ayua kwamba huna kazi, waibidiisha kutafuta kazi. Januari Mungu amekujalia umepata kazi ya kisawa sawa, lazima ulipe pesa za chakula. Mwanamke alikilisha yeye mwenyewe eh? Hata kama ana kazi lazima. Nafaqatu zauja la tasqutu bil i'sari, kinyume na nafaka ya wazee. Ikiwa wewe ukiwaangalia wazee wako, wazee hawana uwezo wa kula, wewe ukakosa kazi, ukipata lazima uwalipe? Hakuna. Ikipita imepita. Lakini nafaka, chakula cha mke, hukumlisha jana juzi, ulikuwa huna kazi, siku ukipata kibarua lazima ulipe, ni deni lile. Chakula cha mke ni deni. Miaka miwili hajakuangalia, akwambia mke wangu siwajua alikuwa kwa mambo yameharibika, sasa mambo yametengeza, lipa. Ah bwana si lipa, ila kusamehe yeye. Sasa wakati mke anapokuja thibitisha kwamba mume wangu haniangalii, ilikuwa kadhi short and clear, bwana ete uthibitisho, huyu adai wewe humwangalii. Mume athibitishe, akose kuthibitisha, hapo hapo ana haki mke kusikilizwa maombi yako. Maombi yako nini? Mimi nitaka kufisahi ni ndoa. Kadhi anene nimeifisahi ndoa, ataatishwa. Na talaka hii mume hawezi kumregelea mke, aweza kumuoa tena. Uzuri wa kufisahi ni kitu kimoja, ni kwamba idadi ya talaka hazihesabiki. Yaani mke amefisahi akaketi, kisha akaona afadhali nirudi kule kule, ingawa ni ndaa lakini nina mume. Je, tutahesabu wamewahi kuatana talaka moja? La, kama hawajaatana muowe tu kwa ndoa mpya, lakini kama hawajaatana, ndio uzuri wa kufisahi. Mwaweza kufisahi hata mara 100. Kesho sababu nyingine hakulipii nyumba, wewe uketi kwenu na swala, hakulipii nyumba, ukaenda ukafisahi, baadaye kisha mume akakwambia mmepata nyumba, ndo tuoane, mkaoana. Mume atana mara ngapi? Hamjaatana hata mara moja. Bora tu ndoa iwe mpya. Na ndiye mume peke yake awezaye kumuoa mke uko ndani ya eda, manake huyu lazima akaeda. Mwanamke akifisahi atakaa eda, lakini mumewe nani? Hana mume. Manake ukifisahi kama huna mume, kama ule watoto talaka bain, sema ni bainuna sughra, hakuna mwanamume yoyote awezaye kukuoa ila ule mume uliofisakhi ndani ya eda. Wanawake wawili huoleka wakiwa kwenye eda, huoleka. Hiyo maana kuoleka, manake huyu huwezi kumregelea, lazima umuoe, ndoa mpya, mahari mapya, idhini mpya. Utaozeshwa kama ilivyokuwa. Sijui kuna harusi ya nani hiyo hapa msikitini, manake wana sura mpya. Sasa kama hii harusi ifanyikao na wewe lazima uifanye hivyo hivyo. Mwanamke amejiachisha kwa talaka khului, amenunua talaka. Sawa? Mwanamke amkwambia bwana niato, akamwambia niregeshee mahari, ukimregeshea ule mwanamke atakaa eda. Eda lile hakuna weza kumwoa ila wewe peke yake, lakini ndoa mpya, mahari mapya, idhini mpya. Mwanamke wa pili ni huyu mwanamke aliyokwenda kufisahi. Menena mimi mume wangu hanilishi. Mume akakubali, sina uwezo, sina kazi, akaatishwa. Mume kuatishwa tu, Mungu akampiga yua. Si Waswahili kwambia pigwa tochi, ye Mungu akampiga yua. Tochi mwanga wake mdogo, yua. Fungukiwa na mali. Senti kawa senti mashallah tele.
Basi mke wangu sasa, basi mtalaka wangu, pesa nazo ndo tuoane. Haya, ataozeshwa idhini mpya, mahari mapya na nikaha mpya. Ndiyo mume anayefaa kuoa ndani ya eda peke yake. Hawa waume wawili, mume alofanya khulu na mume alofanya fisakhi peke yake hawa. Sasa kuna talaka, kuna kufisahi kwa ajili ya mume hana uwezo, na hapa ndipo wanawake hufeli. Mwanamke uketi wajua, ukifisakhi, ukienda ukidai madai ya kuwa mume hakulishi, yaweza kusikizwa pale pale ukapewa fisakhi yako. Lakini ukidai kwamba mume hana uwezo, siku utakao kwenda kupeleka maombi, hubidi ule mume, ima mume akubali au mume aseme ni matokeo, sijui kumetokea nini, naomba nipigiwe mwaka. Lazima asikilizwe. Sasa wewe mke umeketi na mume miaka 4 hamudarani, antakula la misasa, mukilala huyu zungukia mashariki na huyu akazungukia magharibi. Mume hana, hafai chochote, hafai peni. Nafikiri umefahamu maana hafai peni, kiwa kufahamu tuatie wenyewe. Sasa wewe umechoka sasa, ukaona sasa ngoja nikapeleke mashtaka kwa kadhi, bwana kadhi. Maana waume wengine nao hawaoni haya mpaka wakaazirishwe. Wewe ulikuwa mume, basi mambo maana hayo, mke wangu ni stiri, nimekuata, au sio? Lakini we mume huna akili, huna busara, nenda kokote, mke amekupeka. Bwana huyu mume si mume, mi hulala na yeye kama kulala na mamangu. Ah, bwana kadhi, mume ni vipi? Wallahi mitihani, sijui mmerogwa, sijui nini. Wengine waisingizia tena, nikiwa mbali na yeye niko sawa sawa, lakini nikiwa karibu na yeye sijui huwa nini. Shauri yako, sitaka kwake yeye, kwa kwingine tuna haja gani sisi haya? Sasa kadhi hapa atapiga mwaka kuanzia ile tarehe ya mashtaka, wala mke hana haki. Mimi nimestahimili miaka 4 na lazima nistahimili tena mwaka wa 5, kwa sababu umechelewa mwenyewe. Ilikuwa siku ya pili umemwona mume hakuna kitu, ndio kwa kadhi. Siku ya pili, siku ya kwanza umeona mume wangu kumetokea nini sijui. Siku ya pili mume wangu hii si hali ya kawaida. Basi bwana apeleke mashtaka, atapewa mwaka. Kwa nini kupewa mwaka? Kwa sababu mwaka una fusuli 4. Mwaka una fusuli ngapi? 4. Sijui Kiswahili sisi unena miongo 4. Sisi huku Mombasa nyinyi mtanena nini? Kuna kipindi cha joto kali, kuna na joto la kawaida, baridi kali, baridi ya kawaida. Basi climate yote inao change, wewe basi hubadiliki, uko pale pale, maana hayo maumbile yako hufai. Kwa hiyo watie wengine, wewe Mungu amekujalia chama cha kina Nabii Allah Isa wa sayyidan wa hasura, hufai kutamani mwanamke. Maana Nabii Allah Isa alikuwa hatamani mwanamke, Mwenyezi Mungu akanena yeye wa sayyidan wa hasura. Hasur ni yule ambaye hatamani mwanamke. Basi wewe umejaliwa usitamani mwanamke, khalas ketia huyo amwatie mwanamke, akaangalia wanaume ambao kwamba watamani wanawake. Shahidi hapa haitoki talaka hapo kwa hapo. Talaka itatoka baada leo tarehe ngapi? Leo mwezi 29 mpaka mwezi 29 wa mfungo 7 ndio ikisha kuthibiti hata siku moja katika huu mwaka, automatically ile talaka huwa imeshapita, na baada ya kupita ndio ataanza eda. Baada ya kupita ndio ataanza eda. Eda litaanda hapo. Kwa hiyo hakuna eda linaoanza kabla ya talaka. Maana kuna wanawake wao fikra zao, nakaa miezi 6 haniulizi bei wala tena na eda tena mimi. Kwani hili eda, nshati tuelewe, eda huletwa na nini? Na talaka. Wewe ulikuwa umepewa talaka, lakini tunkaa miaka 20 hatuulizani, hanijui kheri, hanijui shari. Ndiyo, lakini hayakupa talaka. Talaka eda limewekwa kwa apewao talaka. Sasa umepewa talaka, sasa kaeda. Kaeda na nini hajanigusa? Kwani wewe umeambiwa eda ni kwa wanaogusana kila siku? La. Eda kwa anayeatwa, kama ilikuwa kuanzia kuowe haja kugusa, hapo huna eda. Kama kuanzia kuowe Lakini maadamu aliwahi katika umri wake alipokuoa mumegusana, eda utakuwa nalo. Ukidai mimba, twakwambia mwanamke ambaye hana kizazi ametolewa kizazi, kwa nini akaeda? Kwa sababu ameata. Ukidai kwamba hajanigusa, mwanamume alio paralyze akiata mke, mke lazima akaeda. We mume ameparalyze mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ukaona huyu hainuki, mke afaa kwenda kuwataka talaka. Akiata talaka, akipewa talaka atakaa eda. Kwa hiyo imeenea kwa wanawake masala mawili. Masala ya kwanza kwamba ukikaa miezi 6 khalas, hakuna tena ndoa. Hii masala ni batil kwa ijma'i ya wanazuoni. Ndoa haina expiring date, ndoa haina expiring date. Masala ya pili ni kwamba ukiwa una muda mrefu we na mume wako hamjakutana, hakuna tena eda. Hii pia si sawa. Siku ketini hata miaka 100, maadamu muliwahi kukutana katika maisha yenu siku moja, siku ikutuka talaka ni lazima eda, ni lazima eda. Eda tu litatofautiana. Je, wewe mwanamke wapata damu? Wewe mwanamke ni aisa hupati tena damu? Wewe mwanamke una mimba au huna mimba? Kila mmoja ana eda lake. Insha Allahu taala, wiki ijao tutaelezea masala ya mwanamke kuweza kukaa eda aina mbili, akaeda la hedhi na akaeda la mimba. Mwanzo au eda la hedhi, baadaye yani lile eda kuconvert lenyewe limetoka, alikuwa kwenye eda hili, mara ametoka mule mule ndani akabadilika, kwa sababu kuna wanawake wapata period mara imepotea. Sasa tumwambie nini? Au wanawake ilikuwa asli yake hapati period, mara ghafula, mambo ya Mwenyezi Mungu amebadilika, amekuwa upata huingia kwenye ada, na huku ameshaanza. Mwanamke alikiona ana mimba, mara kumbe alikuwa si mimba, ndiahi tu humtezea. Yote haya masala inshallah wiki ijao tutakuja kuyaelezea. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Naam.